Mchezo ambao unatarajiwa kufanyika kati ya klabu bingwa mchezo kati ya timu ya Simba Sports Club na TP Mazembe ya nchini DRC Congo unaotarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mchezo huu ni mchezo wa kuwania klabu bingwa Afrika ya Kati na timu hizo zote tayari zipo na zimeshajipanga kwa ajili ya mechi hiyo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam linatoa wito kwa wananchi, wazazi na walezi wanaopenda kwenda na watoto uwanja wa Taifa kuangalia mechi. Tunawashauri wawe na watoto, lakini anayeamua kwenda na mtoto awe ni mlinzi wa mtoto husika. Lakini pale ambapo mzazi au mlezi hana umakini huo, ni vema wakashauri watoto hao wakaachwa nyumbani badala ya kuwaacha wakazagaa. Kuwaacha watoto wakazagaa, msongamano unapokuwa mkubwa, madhara yanatokea kama ilivyotokea mechi iliyopita. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wapenzi na mashabiki wa mpira wa miguu kufika uwanjani mapema na wafike kwa wingi. Lakini tunawashauri wafike mapema kwa sababu milango itafunguliwa mapema, lakini pale ambapo milango itafungwa hakuna mtu atakayeruhusiwa kuingia uwanjani hapo. Aidha, jeshi la polisi linawataka mashabiki wote kuwa watulivu watakapokuwa katika uwanja huo kwenye maandalizi ya kuanza mechi, lakini wakati wa mechi, lakini hata baada ya shangilio la matokeo ya mechi hiyo. Tunaendelea kuhimiza pia kuepuka mambo yafuatayo. Kwanza, haturuhusu watu kuingia na chupa za aina yoyote, ziwe tupu au zenye vinywaji, haturuhusu. Lakini haturuhusu pia mtu yeyote kuingia na silaha ya aina yoyote, au anaimiliki kihalali kwa maana ya tuliomilikisha pisto, lakini silaha za jadi, visu, mikasi na kadhalika. Haturuhusu watu kuingia na silaha hizo. Pia haturuhusu watu kuingia na magari na kupaki ndani ya uwanja bila kuwa na vibali maalum. Kumekuwa na tabia ya watu kuingia pale na kulazimisha kuingia kwenda kupaki magari maeneo mbalimbali, mambo ambayo yanaleta usumbufu na wakati fulani wanalazimisha wakati hawana vibali vya kufanya hivyo. Pia jeshi la polisi linatarajia kufunga barabara inayoelekea uwanja wa Taifa kutokea Keko au VETA, na hivyo mashabiki tunawashauri kutumia barabara ya Nelson Mandela, lakini kwa upande mwingine Kilwa Road. Hatutaruhusu mwingilio huu kupitia Duse. Pale kumekuwa na shida kubwa. Tutafunga pale, watu watakaoruhusiwa pale watakuwa ni wale VIP wachache sana, lakini wengine wote tunashauri watumie hizi barabara hizi mbadala, watakuja kuingilia upande wa pili kuingia kule uwanjani. Na tunaomba hili lieleweke vizuri ili kusije kukawa na usumbufu ambao sio lazima. Jeshi la polisi pia linamshikilia mtu mmoja kwa tuhuma za kutapeli watu kwa kutumia majina mbalimbali, na kwa mara ya mwisho ametumia jina la Mheshimiwa Dr. Bashiru Ali, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Hebu sogea. Huyu bwana amekuwa na shida hiyo. Hivi tunavyosema anayo kesi ambayo inaendelea mahakama ya Kisutu. Wakati ule alijifanya kwamba yeye ni Profesa Mbawala, wakati huo waziri wa ujenzi, akapiga hela.
Na juzi pia amejifanya yeye ni Dr. Bashiru amefiwa, na akaomba michango kutoka kwa watu wanaomfahamu, na akafanikiwa kupata pesa kutoka kwa watu wawili ambao sitataja majina yao kwa nyadhifa zao. Mmoja amemchangia shilingi 200,000, lakini mwingine akamchangia shilingi 170,000. Yeye alijifanya ni Dr. Bashiru amepata msiba, na kwa sababu hiyo anaomba watu wampe rambirambi. Ni tabia yake. Kesi ya pili hii anatumia viongozi, majina ya viongozi wetu wa kitaifa kwa ajili ya kujipatia kipato bila halali. Toe hapo. Aidha, mtuhumiwa amewahi kufanya hivyo, nimelieleza, kujifanya yeye ni Makame Mbarawa aliyekuwa waziri wa ujenzi na uchukuzi. Ni waombe wa Tanzania wasiwe wepesi wa kuingia kwenye mitego ya watu wanaoendelea kujitafutia kipato kinyume cha sheria. Ni vema mtu anapopata simu yoyote awe makini kwa ajili ya kufuatilia ukweli na uhalali wa simu husika, na hasa hizi simu zote ambazo zinahitaji kutuma hela. Ukifanya hivyo, pesa hazitaenda kwa matapeli hawa, badala yake itajulikana kwamba anayeomba hela ni tapeli, na kwa sababu hiyo pesa zitaokolewa. Tunakamilisha taratibu ili jarada lipelekwe kwa mwanasheria tayari kwa kuandaliwa chaji kumfikisha mahakamani, ambayo itakuwa ni kesi ya pili. Kwa kifupi, hayo ndio nilitaka niyaeleze kwenu wanahabari. Ni hayo mawili, hiyo maandalizi ya timu hiyo TP Mazembe pamoja na Simba Sports Club, lakini pia kuwahadharisha Watanzania wasiendelee kuliwa hela na wahuni hao wachache. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Afande, majina yake hatujapata. Huyu mhusika majina yake mawili na majina
Ndio. Unaitwa nani? Taja, waeleze Watanzania. Unaitwa nani?
Will
Taja majina yote. Wilfred nani?
mkazi wa wapi huyu? Maanake lazima tujue details zake.
Afande, tunataka kujua na zile namba ambazo wanazitumia maana.
Haya, kaa pembeni. Majina ya muhusika ni haya yafuatayo. Yeye anaitwa Wilfred Walandumi. Wilfred Walandumi. Welandumi. Umri wake ni miaka 40, mkazi wa Yombo. Na shughuli zake hapa ni za utapeli. Yaani kazi yake yeye anaishi kwa utapeli. Na kazi yake ni kutumia majina ya viongozi kujipatia pesa kinyume cha utaratibu na sheria. Kwa hiyo majina yake ni haya. Na wanayombo watakuwa wamemuona. Na atakuwa amewaliza wengi. Na kama kuna watu wengi waliofikiwa na huyu bwana, naomba waje waripoti kwangu ili tumuunganishe katika mashtaka mbalimbali. Lengo la kumtoa hapa ni Watanzania wamuepuke, watakapomuona wajue tu wamekutana na tapeli. Asante. Mwizi kwa nini anaiba?
Kazi yake na anajitafutia kipato na
Hebu sikiliza, kama unauliza swali niulize.
sasa hiyo si ataeleza.
Hiyo kwa nini anaiba? Kwa nini anaiba? Kwa nini anatapeli kutumia majina ya viongozi? Kwanza najua kwamba akitumia jina la kiongozi ataaminika haraka, na amekuwa anapata hela. Na hapa tayari alikuwa ameshajipatia 370,000 kama tusingemkamata. Kwa hiyo anafanya hivyo ili kujipatia kipato. Masawe, eti kwa nini unatapeli kwa kutumia majina ya viongozi? Kwa nini? Kwa nini?
Hizi ni tuhuma tu kwamba natuhumiwa kwamba sijafanya hivi.
Haya, anasema ni tuhuma tu. Anasema ni tuhuma tu. Haya, kama kuna swali lingine niulizwe. Kama hakuna nawashukuru.
Kamanda, mimi nilikuwa na swali tu kidogo ambalo linamhusu Masawe. Kipindi kile anasema yeye ni waziri wa ujenzi, labda alifanikiwa, sasa nyinyi kwa uchunguzi wenu, alifanikiwa kupiga shilingi ngapi wa Tanzania ama alifanikiwa kutengeneza majengo mangapi kipindi hicho yeye ni waziri wa ujenzi?
Kesi iko mahakamani na huwa tuongelee kesi zilizoko mahakamani. Nimeongelea hii iliyopo hapa. Ile naye alitolewa taarifa, kwa hiyo sina faksi zake hapa.
Pale tuunganishe nyingine, swali jingine pale. Nani taarifa ya nani hii mechi ya kesho kati ya TP Mazembe na Yanga. Tunazo habari kwamba manispaa halmashauri ya Temeke kwamba inadai pale na kwamba itazuia hiyo mechi. Labda nyinyi kama jeshi la polisi taarifa iliwafikia?
Hakuna jambo hilo. Nafikiri ni story ya mtaani hiyo.
Mheshimiwa
Pengine kamanda, mimi ningerudi kwenye ishu ya utapeli. Tumeona leo hii mmemleta huyo mtuhumiwa kwa upande wa majina. Vipi kwa upande wa hizi simu za mikononi, watu ambao wakituma sana jumbe, kuna kesi kama hizo na pengine tendensi yake ikoje?
Kesi za kutapeli kwa njia ya simu zipo, lakini sijaja na orodha ya kesi husika. Na mkumbuke katika mitandao hiyo hiyo jeshi la polisi kupitia kitengo cha mawasiliano makao makuu tumetoa ujumbe ambao unawakumbusha wananchi wote kuogopa matapeli. Huo ujumbe hata kwenye simu yako ukifungua utaupata. Lengo ni nini? Ni kuwafikia Watanzania wengi ili wajiepushe kutuma fedha kwa kuombwa tu na mtu kwamba nitumie fedha, labda umeshinda au umefanya nini. Yote hiyo ni njia ambayo inatumiwa na matapeli kwa ajili ya kujipatia kipato kinyume cha sheria. Kwa hiyo ninachoomba ni kwamba Watanzania wote na hasa wanaokaa Dar es Salaam wajiepushe na matapeli. Hakuna pesa ya bure. Pesa iliyopo sasa hivi ni ya kufanya kazi. Kwa hiyo kila mmoja afanye kazi ili kujipatia pato halali.
Kamanda, mimi nazungumzia mechi ya kesho. Nafahamu kabisa mechi ya kesho ni mechi kubwa sana na tunatarajia ushindi kwa timu yetu. Sisi ni wazalendo, tunatarajia ushindi siku zote. Tukiangalia jana kulikuwa kuna mechi pia kule Morogoro baina ya timu ya Simba na timu ya JKT. Mchezo ulivunjika kutokana na hali ya hewa, mvua kunyesha na nini. Sasa na hizi mvua zinazotarajiwa kunyesha, tunatazamia pia kupitia mazingira haya ya hali ya hewa kupitia timu yetu. Sasa mna mpango gani katika kuhakikisha mechi wa kesho
Mvua inyeshe, mvua inyeshe.
ili mechi mmejipanga vipi na ushirikiano wenu baina ya timu?
Mimi ungeniuliza habari ya ulinzi, umejipangaje kwenye ulinzi? Niko vizuri. Lakini kamati ya ufundi ya kuzuia mvua isinyeshe, sisi huko hatupo.
Wanajua wenyewe watu wa Simba.
Kamanda, samahani. Haya matukio ya wananchi kujichukulia sheria mkononi mmekuwa mkiyazungumzia mara kadhaa, lakini yanaonekana bado yanaendelea. Na jana kuna watu watatu wanaodaiwa kwamba ni wezi wa pikipiki wamepigwa hadi kuchomwa moto eneo la tukio. Kwanza nataka kufahamu kama hizo taarifa mnazo, lakini pia malalamiko ya wananchi katika eneo la tukio ilikuwa ni kwamba taarifa zinapotolewa kwamba kuna wezi wamekamatwa wanapigwa na wananchi wenye hasira, polisi hawaendi, lakini mpaka watu wameshachomwa moto wamekufa ndio polisi wanaenda. Nini kauli yako, lakini pia wito wako kwa wananchi hao wenye hasira kali?
Kwanza nianze na wito kwamba ninatoa wito kwa wananchi kuishi kwa kuheshimu sheria za nchi, kujiepusha na vitendo vyote ambavyo vinatanguliwa na hulka ya miemko. Si vema kila mmoja akawa ni mtoa adhabu. Nchi yetu ambayo inaheshimu sana utawala wa sheria, chombo pekee ambacho kimepewa mamlaka ya utoaji wa haki na hata hukumu ni mahakama za ngazi zote, kuanzia mahakama ile ya mwanzo mpaka mahakama rufani. Kwa hiyo niseme tu Watanzania wajiepushe, wanaokaa Dar es Salaam wajiepushe kujichukulia sheria mkononi, kwa sababu wakati fulani wanakosea na kumwadhibu mtu ambaye hastahili. Yaani Muhusika mwenyewe hana mamlaka ya kuadhibu, lakini anakwenda zaidi na adhibu mtu asiyetenda kosa. Ni jambo ambalo halikubaliki. Kwa hiyo nitoe wito ili wananchi wajiepushe hilo na wakumbuke kwamba kwenye jamii kuna visa, watu wana visa mbalimbali, wana ugomvi, lakini wengine wanaishi katika uhasama. Kwa hiyo ni rahisi mtu kumsingizia mtu mwingine mwizi, alafu akajikuta naingia kwenye shida, mkija kufuatilia kumbe alikuwa ni mtu anamdai. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuwe makini, tujiepushe na hilo. Lakini lingine la polisi kuchelewa, ikumbuke kwamba polisi wako kila mahali. Hawa ni wezi, waliiba na wakaanza kukimbia, wana pikipiki. Taarifa iliyokwenda polisi ni kwamba kuna tukio la wizi wa pikipiki limefanyika na watu wanafukuzwa. Kwa hiyo polisi walikuwa nyuma ya watu wanaofukuza wezi. Waliowahi kufika ni hao wafukuzaji. Na walipofika wamekuta wahusika wako pale wanataka kuanza kuiosha pikipiki walioiba wakiwa na ile nyingine waliotumia kwenda kuiporea hiyo nyingine. Kwa hiyo walipofika pale wakafanya walioyafanya, ambayo kimsingi Jeshi la Polisi Kanda linasema ni kitendo kisichokubalika kujichukulia sheria mkononi. Lakini niseme ulinzi si swala la polisi pekee. Wananchi wote wana jukumu la kuhakikisha kwamba maeneo yao wanaokaa yanakuwa salama. Kwa hiyo hata wananchi wangejitokeza kuzuia lile ingewezekana, badala ya kufikiria kwamba polisi pekee ndio wana jukumu hilo. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wote tushirikiane katika masuala ya ulinzi na usalama. Polisi ni wachache sana. Niliwahi waambia hapa kwamba polisi mmoja anahudumia Watanzania 1125. Sasa tukitegemea askari hao tu ndio wafanye kazi hiyo, si rahisi sana. Niwaombe wananchi wote tushirikiane katika hilo.